Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna issue moja, video ikimwonyesha Harmonize akiwa anacheza pamoja na Kajala. Ni video ambayo imeweza kuzua gumzo kubwa sana, na inasemekana kwamba Harmonize bwana alikuwa anavaa shanga pindi alipokuwa na Kajala. Nisikilize vizuri. Kipindi ambapo yupo na Kajala, tunaonekana kabisa kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine alikuwa amevaa shanga. Sasa bwana, hiyo shanga ukiitizama kwa makini wakati akiwa na Kajala, sasa sijui kwa sababu najua wa Makonde najua tena utamaduni wa vitu kama hivyo, au sio bwana? Sasa haijajulikana ile ni shanga au pengine labda ni kamba tu ya bukta ambayo kwa amevaa. Sasa kuna video moja imetrend sana ikimuonyesha Harmonize akiwa pamoja na Kajala, lakini sasa alipokuwa na Kajala inaonekana kabisa kwamba alikuwa amevaa shanga. Sasa Harmonize baada ya kuvaa hiyo na kuweza kuachia hiyo clip, mmoja akasema Hamo kavaa shanga au nimeona vibaya? Kumbe ana shanga jamani. Hao ni mashabiki. Mmoja akasema kumbe ana shanga jamani. Okay, Hamo kavaa shanga au mbona kama mjomba mchumbani kavaa shanga? Haya, sasa ilikuwa ni jana hiyo. Watu wakaja hapa wanasema washangai, maana hizo boxer zinauzwa maduka makubwa makubwa, kwa hiyo ni ngumu nyie kujua hicho ni kitu gani. Yaani maana yake inaonekana hii inawezekana ni boxer ambayo ni ya pesa ndefu sana, ambayo inakuwa na shanga. Nasema wasitusumbue haters. The fact man, na mimi nimewambia hapo. Mwingine anasema kwamba ni boxer hiyo jamani, ina mstari kwa juu, punguzeni ushamba na usi bwana. Haya, mwingine sema shanga boy mpe laki zake, boxer jamani. Ka boxer gani hizi? Haya, mwingine akasema kwamba hiyo ni boxer black iko na strip nyembamba nyeupe. Msema ukidate jishangaze hata bikini zake kavaa. Msema ni mkanda wa boxer bwana, cheni zenu, acha uongo. Mwingine sema vyote inawezekana kwake. Hapana, kwa kweli hiyo shanga angenipa mimi tu. Dada mmoja hivi. Mwingine sema hao ndio wamenunua simu juzi, eti video ya muda, alafu hiyo shanga ni beti ya boxer wa shamba hao. Nimesema hiyo ni boxer jamani, mwacheni Makonde. Maana unajua mashabiki wa Simba bwana sometimes wanafanya kitu, yani wanasisitizia jambo kwamba pengine labda Harmonize na amejichanganya pengine kama kufanya hivyo makusudi. So Umakondeni wanaume kuvaa shanga kawaida mbona? Yani kule Umakondeni. Haya, mmoja akasema kwamba anyway, akasema si anamsaidia Kajala soon atavaa na bikini. Mwingine sema hamna cha boxer, hizo ni shanga bwana. Nyie mnatudanganya bwana, hii sio boxer. Unajua kwa mtoto wa kiume kuvaa shanga bwana ni kitu ambacho kinashangaza sana. Unaona watu hapo wanabishana watu wakisema kwamba hii kitu wengine wanamtetea, wengine wanasema hapana, msitupange, msitupange kabisa. Mwingine sema bongo hapo nyuma huku India wanaume bila shanga demu hupati. Sio, akisema huku India ni kwamba bila shanga demu hupati. Mwingine anasema kwamba ana kishanga chake kimoja cha swaga, wanaume wadaa hatari sana. Yaani akimaanisha kwamba hicho ni kishanga kimoja tu cha swaga. Anasema ila Frida alienda tu kutafuta hela kwa Hamo. Yaani anavaa heleni sawa, katoboa pua sawa, juzi kapaka rangi kucha sawa, tena anavaa shanga kiunoni. He, wa kiume maana yake nini? Haya. Mwingine sema mauno yanakatikwa huko, asikwambie mtu. Haya, amesema acheni hizo ni. Haya, mwingine sema Kajala na yeye ni gogo, hamna kitu, kiuno kigumu kama kiwango cha rami. Nimesema bwana, shanga nusu duka kama hujaona waraka wa Yahudi aliwafanya kushindwa kula na kunywa, tembea na konde. Mwingine sema oa, mbona yeye, mbona jamaa kauvaa ushanga tena mbili jamani, konde tumeshakupoteza, inaonekana mlikuwa mnavaliana na nani. Yaani unajua mapenzi yakiwa moto moto, kuna wakati bwana inawezekana kabisa kwamba mkaanza kuvaliana hata nguo fulani hivi, au sio? Sitaki kuongea maneno mengi, dondosha maoni yako. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza nakukaribisha tena. Nashukuru kwa time yako.
Tukutane katika habari nyingine. Mkubwa.